Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuendelee na maneno ya al-Imam Al-Alma'i Al-Albani rahimahullah akitilia mkazo tafsiri ya mama Aisha radhiallahu anha na habru al-umma. Anasema qultu wa hadha at-tafsil alladhi dhahabat ilayhi ummu al-mu'minin wa habru al-umma Ibn Abbas رضي الله عنهما وتابعهما إمام السنة أحمد ابن حنبل رحمة الله عليه هو الذي تطمئن إليه النفس وينشرح له الصدر، وهو أعدل الأقوال في هذه المسألة وأوسطها، وفيه إعمال لجميع الأحاديث دون رد لأي واحد منها مع الفهم الصحيح. نعم، مع الفهم الصحيح لها، خاصة الحديث الأول منها. Anaunga mkono Sheikh rahimahullah na anasema hii ndiyo kauli ya kati na kati, na kauli hii ndani yake hupatikana kuzifanyia kazi hadithi zote, duna raddin li ayi wahidin minha, pasina kuikataa yoyote katika hizo, ma'a alfahmi sahih, pamoja na uelewa wa sawa, laha, kuzifahamu hizo hadithi, khasatan alhadith alawwal minha, hasa hasa ile hadithi ya kwanza katika hizo. Falam tafham minhu ummu almu'minina, hakufahamu katika hadithi hiyo mama wa waumini, ile hadithi inayosema man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu, hakuifahamu mama Aisha au hakufahamu katika hadithi hiyo dhalika al-itlaq ash-shamil, ile itlaqi ya moja kwa moja iliyoenea, ash-shamil iliyoenea, kwamba inaingia saumu ya nadhiri, inaingia saumu ya nini, inaingia saumu ya deni la Ramadhani. Hakufahamu hivyo. Falam tafham minhu ummu almu'minina dhalika al-itlaq ash-shamila li sawmi Ramadhan, kwa kulipiwa maiti saumu ya Ramadhani. Wa hiya rawiyatuhu, na yeye ndiye mpokezi wake ile hadithi. Fahiya adra bima rawat, maana yake anafahamu zaidi alichokipokea. Hadithi kaipokea Aisha, Aisha huyo huyo aliyeipokea hii hadithi, yeye ndiye aliyesema kauli hii kwamba hafungiwi saumu ya Ramadhani, kwa maana alikielewa kile alichokipokea katika riwaya. Umeelewa? Tayib. Wa min almuqarrar, na katika vile vilivyopitishwa, anna rawi alhadith, ya kwamba mpokezi wa hadith adra bimaana ma rawa, ndiye mjuzi zaidi wa kufahamu maana ya kile alichokipokea. La siyama idha kana ma fahimahu walhaq, hasa hasa pale itakapokuwa kile alichokifahamu ndicho ambacho kinaafikiana, huwa almuwafiq liqawaidi ash-shari'ati wa usuliha, hasa hasa itakapokuwa idha kana ma fahima, itakapokuwa kile alichokifahamu huwa almuwafiq liqawaidi ash-shari'a wa usuliha, ndicho chenye kuafikiana na misingi ya sharia wa usuliha, maana moja qawaid usul maana hiyo, ndicho chenye kuafikiana na misingi ya sharia. Kama huwa sha'nu huna, kama ambavyo ndivyo shani ilivyo hapa, yani shani ilivyo ndivyo hivi alivyozungumza Aisha. وقد بين ذلك المحقق ابن القيم رحمه الله تعالى، na kwa hakika alishalibainisha hilo mwanawazuoni mhakiki Ibn al-Qayyim rahimahullah. فقال في إعلام الموقعين عن رب العالمين، akasema katika إعلام الموقعين بعد أن ذكر الحديث وصححه، baada ya kuitaja hadithi ya Aisha na akaisahihisha, akasema hivi katika I'lam al-Muwaqqi'in, ananukuu Sheikh Albani rahimahullah: فطائفة حملت هذا على عمومه وإطلاقه, liko kundi katika wanawazuoni, fataifatun, basi liko kundi, Hamalat hadha, wameibeba hii hadithi au limeibeba hii hadithi hilo kundi, ala umumihi wa itlaqi, juu ya kuenea kwake na kuwashwa kwake, kwamba atamlipia marehemu wake saumu yoyote, kwa kuwa hadithi imetaja al-umum. Kwa hiyo kundi la wanawazuoni wameendana na sigha hiyo na habari hiyo kwamba hii hadithi ni am mutlaq. Waqalat, wakasema hao walioibeba hadithi katika mbereko wa umumi na itlaq. Waqalat, na likasema kundi hilo, yusamu anhu an-nadhru wal fardu, atafungiwa kwa niaba huyo maiti an-nadhru, saumu ya nadhiri, wal fardu, na saumu ya fardh. Tupo hapo, kundi la kwanza hili. Wa abat ta'ifatun dhalika, na kundi jingine likakataa hilo, kusema hapana. Waqalat, na likasema kundi la pili, la yusamu anhu nadhrun wala fardun. Hawa wakawa wamefanya ghulu, wakakataa kabisa, hafungiwi si saumu ya nadhiri wala saumu ya faradh. Kafa kafa, mambo yake yamekwisha. Wafassalat ta'ifatun, na kundi la tatu likapambanua, likatoa tafsil, upambanuzi. Faqalat, likasema kundi la tatu, yusamu anhu an-nadhru duna al-fardhi, atafungiwa maiti saumu ya nadhiri tu, hatofungiwa saumu ya faradh. Al-faradh al-asli, faradhi ya asili. Kwa hiyo tunaona kuna makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza, dhahabu ila al-man'i mutlaqa, wamekwenda kuzuia moja kwa moja, hafungiwi maiti saumu ya sunna wala ya faradh. Wa ta'ifatun dhahabu ila aljawazi mutlaqa, na kundi jingine limekwenda kujuzisha moja kwa moja, afungiwe ya sunna, afungiwe ya nadhiri, afungiwe pia ya faradh. Na sawasawa ni watu wa kati na kati. Katika haya makundi mawili ni lile kundi la kati na kati ambalo limesema kwamba atafungiwa saumu ya nadhiri wala hatofungiwa saumu ya faradhi, faradhi ya asli. Faradhi ya asli ni ile iliyotoka kwa Allah, sawa, ambayo ni ya Ramadhani. Hii saumu ya nadhiri sio ya asili, sio ya asli, alijilazimisha yeye mwenyewe, hakuwekewa na Allah. Kwa hiyo sio fardh al-asli, sio. Wa hadha qawl Ibn Abbas wa ashabihi, na hii ndiyo kauli ya Abdullah ibn Abbas na wenzake. Tumeona hapa alipoulizwa juu ya mgonjwa aliyekufa akasemaje? Alipiwe chakula, asilipiwe saumu. Ama akiwa ameacha saumu ya nadhiri atafungiwa. Fatwa Ibn Abbas, wanawazuoni wa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa huwa sahih, na kauli hii ndiyo kauli sahihi, lianna fardha as-siyami jarin majra as-salah, kwa sababu faradhi ya saumu au saumu ya faradhi jarin majra as-salah, inapita katika mapito ya swala mule mule. Aliyefaradhisha saumu ndiye aliyefaradhisha swala. Lianna fardha as-siyami jarin majra as-salah, kwa sababu saumu ya faradh hupita katika mapito ya swala. Fakama la yusalli ahadun an ahadin, bas kama vile ambavyo hatoswali mtu kumswalia mwingine, wala yuslimu ahadun an ahadin, wala hasilimu mtu kwa niaba ya mwingine. Naelewa maana yake hapa? Mtu baba yake amekufa kafiri, Yeye kijana Muislamu, baba yake kafa kafir. Kwa hiyo baada ya kufa baba yake anasema aslamtu anhu, nimeslimu kwa niaba ya baba. Kwani kuslimu ni nini? Si shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, niyabatan anhu. Kama ambavyo hasali mtu kwa niaba ya saumu ya Ramadhani, mwasemaje kuhusiana na saumu ya nadhiri? Nasemaje hapo? Wa amma an-nadhru bimanzilati ad-dayn fahuwa iltizamun fi dhimma, ni mtu kubebeshwa ulazima utakaomganda ambayo ni dhima kwake, bimanzilati dain, sawa sawa na deni alilolichukua. Fayuqbalu qada'u alwaliyi lahu, fayuqbalu qada'u alwaliyi lahu, hukubaliwa deni, hukubaliwa nadhiri kulipiwa na wali wake kwa niaba yake, kama yaqdi dainahu, kama anavomlipia deni lake. Wa hadha mahdhul fiqhi, na huu ndio uelewa mzuri kabisa. Fiqhi kwa maana fahamu, hadha mahdhul fahm, kana kwamba anasema hivi, na huu ndio ufahamu haswa wa kuzifahamu nusus. Kwa nini wanasema ulama, ameyasema haya Ibn Qayyim kwa sababu huenda ikasemwa, mtu anauliza huko barabarani, kwani kuna tofauti gani baina ya yale ambayo Allah ameyawajibisha juu ya huyu maiti na yale ambayo huyu maiti mwenyewe amejiwajibishia? Tofauti iko wapi? Aliyoyawajibisha Allah juu yake yanaitwa ya wajibu au hayaitwi ya wajib? Ni wajibu. Aliyojiwajibishia mwenyewe huyu mja huitwa pia ni wajib. Sasa tofauti iko wapi? Hilla wajib, hilla wajib. Huenda likatoka swali hili, kuna tofauti gani baina ma aujabahu Allahu alayhi wa baina ma aujabahu ala nafsihi? Kwa nini? Sababu huwa nadhara lillah, yeye ameweka nadhiri kwa ajili ya Allah kwamba atafunga, kisha hakufunga, analipiwa na walii wake. Vile vile Allah amemuwajibishia saumu ya Ramadhani, hakufunga saumu ya Ramadhani, na hili la Ramadhani amewajibishiwa na Allah kama alivyojiwajibishia yeye mwenyewe. Tofauti iko wapi? Tofauti ikawa kwamba hii ni fardh al-asli na hii siyo fardh al-asli. Hii ni faradhi ya asili na hii ya nadhiri ni faradhi. Kutekeleza nadhiri ni lazima, lakini sio ya asili. Yani asinge alisema Allah akiniokoa nitafunga, bas asingelikuwa na somo yoyote, hata kama Allah angemuokoa. Lakini pale alipojiwekea ni sawa na deni amekopa, atakiwa alilipe, na deni akishindwa kulilipa mwenye deni, yafaa deni hilo kulipiwa na wali wake. Lakini swala iliyofaradhishwa faradhi ya asli, kadhalika nini, saumu ya Ramadhani iliyofaradhishwa ya asli, hii akishakufa yule mtu basi tena. Umeelewa hoja hapo Ibn al-Qayyim? Wa tardu hadha annahu la yuhajju anhu, wa tardu hadha, na kulifanyia kazi hili, annahu la yuhajju anhu. Wa tardu hadha, na kulifanyia kazi hili, annahu la yuhajju anhu, pia hahijiwi maiti, hahijiwi. Wala yuzakka anhu, wala hatolewi zaka, haitolewi zaka kwa niaba ya marehemu.
Illa idha kana ma'dhuran bitaakhir, isipokuwa kama atakuwa amedharurika kwa kuchelewa. Kama yut'imu alwaliyu amman aftara fi ramadana li'udhrin, kama ambavyo wali atalisha kwa niaba ya yule aliyekula Ramadhani kwa udhuru. Kwa kadhalika yule akipatwa na udhuru litasimamiwa hilo kwa sababu ya udhuru, sio kwa kutembea. Alikuwa na udhuru hakuhiji, alikuwa na udhuru, naam. Alikuwa na udhuru hakutoa zaka, alichelewa, alikuwa na udhuru, naam, alikuwa na udhuru. Kwa udhuru wake atafanyiwa hayo. Kama vile ambavyo wali anatoa chakula kuwalisha maskini niaba ya yule aliyekula mchana wa Ramadhani kwa udhuru. Kama nani? Hadithi ya Aisha, hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Wali anamtolea chakula mama yake, baba yake aliyekula mchana Ramadhani kwa sababu ya udhuru. Na hawa nao tutawafanyia haya kwa udhuru, tukielewa walikuwa wana udhuru. Hawakuwa na udhuru wowote, hakwenda hija, hana udhuru wowote. Anasikika tu mara yuko Hong Kong, mara yuko wapi, mara yuko wapi, Thailand, mara yuko wapi, lakini haji hajakwenda. Kana kwamba anakusudia huyu hahijiwi. Ukitaka kumhijia basi pia mswalie. Siku na mwezi mzima hakuwa akiswali, basi pia mswalie, likiwa lawezekana hilo na hili liwezekana, likishindikana hili na lile pia lishindikana. Hadha bitilka au hadha bidhak. Wala yuzakka anhu, wala haitotolewa zaka kwa niaba yake, illa idha kana ma'dhuran bitaakhir, isipokuwa ikiwa amedharurika kwa kuchelewa. Kama yut'imu alwaliyu amman afara fi ramadhana li'udhrin, kama ambavyo walii wa marehemu analisha kwa niaba ya marehemu aliyekula mchana wa Ramadhani kwa udhuru. Fa amma almufarritu, ama aliyezembea kwa maksudi, min ghairi udhrin, pasina udhuru aslan, hana udhuru aslan, fala yanfa'uhu ada'u ghairihi, hatonufaika kwa kutekelezwa kile alichokiacha na mwingine, lifaraidhi llahi allati farrata fiha, kwa zile faradhi za Allah ambazo amezembea. Wakana huwa almaamura biha ibtilaan wa imtihanan duna alwali, zile faradhi ambazo yule marehemu yeye kama yeye ndiye aliyeamrishwa kwa kutahiniwa, sio huyo wali aliyekuwa yeye atahiniwe, amefeli ule mtihani. Tunaelewana jamani vizuri hapo? Fala tanfa'u taubatu ahadin an ahad, vivyo hivyo haitofaa toba akatubia mtu kwa niaba ya mwingine, wala islamuhu anhu, wala kuslimu kwa niaba yake, wala adau salati anhu, wala kuswali kwa niaba yake, wala ghairuha min faraidhillah, wala zisizokuwa hizo katika faradhi za Allah mtukufu, allati farata fiha hatta mat, ambazo alitembea mwenyewe mpaka akafa, haimsaidii kitu. Maneno mazuri kabisa. Faqad afada wa ajada rahmatullahi alayhi. Qultu, nimesema mimi, semaji al-Albani rahimahullah, waqad zada Ibn al-Qayyim, na amezidisha ameongeza Ibn al-Qayyim rahimahullah hadha al-bahth, bahthi hii, tafiti hii ameiongezea tawdihan wa tahqiqan, ameongeza uwazi zaidi, akaichambua zaidi na akahakiki kauli fi tahdhibi sunan, katika kitabu chake Tahdhibu Sunan mjeledi wa 3 ukurasa wa 279 mpaka 282. Kitabu cha Ibn al-Qayyim kinaitwa Tahdhibu Sunan, akifanya tahdhib Sunan Abi Daud. Falyuraja, bas anayetaka kurejea arejee huko, fa innahu muhimun, kwani ni muhimu mno.